Yaani kwa sasa hivi Mange Kimambi amekuwa akiwa direct viongozi ambao wamekuwa na convincing power akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia sasa hivi amekuwa akiandamwa sana vikali kwa maneno makali, maneno machafu, lakini pia na kwa matusi na hata kwa zile taarifa ambazo zimekuwa hazina uthibitisho dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia na mwingine ambaye pia kwa asilimia kubwa yani amekuwa ni kama mawindo kwa Mange Kimambi, bila shaka ni Baba Kegan ambaye ni Paul Makonda RC kutokea Arusha, naye pia ni miongoni mwa rada ambazo huwa anapoingia katika mitego ya Mange Kimambi, basi huwaga tunajua kabisa kwamba hajawahi kuwa na urafiki wala hajawahi kumsifia Paul Makonda katika jitihada, kama vile unavyoona kwamba hajawahi na sidhani kama itakuja kutokea, yani Mange Kimambi aweze kumsapoti au amsifie Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi, ameendelea kuchafua hali ya hewa katika mtandao wa Instagram kwa kuendelea kuiponda serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wote ambao pia wamekuwa wakiungana pia na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wakiwemo viongozi kama Paul Makonda, lakini pia na mawaziri wengine hata ambao pia kuna jambo ambalo aliweza kulizungumzia kuhusiana pia na sakata zima la Dr. Nchimbi, katibu mkuu wa chama cha CCM, ambapo pia naye kwa maelezo yake mafupi ambayo aliweza kueleza kupitia Instagram pia haikuwa ni kauli nzuri wala kauli madhubuti ambayo pia ingeweza kujenga taifa letu, bali amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akifanya uchochezi wa kimaneno, lakini pia anakuwafanya pia wananchi waendelee kwenda kombo kwa lengo la kuhakikisha kabisa kama wanamchukia Dr. Samia Suluhu Hassan. Ila sidhani kama ni sahihi wala pia inahitaji utafakari, inahitaji akili nyingi sana. Cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.